Kwa timu, tukitafsiri na kutekeleza maono, maelekezo na miongozo ya Mheshimiwa Rais, pamoja na kusimamia utekelezaji wa sera na mipango mbalimbali ya serikali tunayoipitisha hapa bungeni. Hata hivyo, waheshimiwa mawaziri wenzangu watakubaliana nami nikimpa pongezi za ziada Mheshimiwa Waziri mwenzetu, Waziri wa Fedha, kwa sababu kwa kweli yeye ndiye hutangaza kodi, na kwa asili yake kodi huleta lawama. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha amekuwa akibeba lawama kupitia kodi anazotangaza kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya yetu wote. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo. Pamoja na yote, Mheshimiwa Nchemba amejitahidi sana kufanya kazi yake vizuri, na ndio maana leo hii tunajivunia miradi mikubwa iliyotekelezwa, kama ni Mwalimu Nyerere Bwawa, kama ni SGR, kama ni madaraja makubwa. Tusisahau kiwezeshi kikubwa ni fedha, fedha ambazo Mheshimiwa Dr. Nchemba alizisimamia vizuri. Mheshimiwa Nchemba, tunakupongeza sana na kwa kazi nzuri uliyoifanya kwa nchi hii kwa miaka hii tangu uwe waziri wa fedha, na kwa uwakilishi wako makini, sina shaka kwamba wananchi wenzangu na ndugu zangu wa Iramba Magharibi watakurudisha bungeni hapa kwa kura za kishindo. Mheshimiwa Spika, nitoe tu ufafanuzi wa mambo machache kwa sababu kama nilivyosema, kwa kweli kwa kiasi kikubwa hoja ambazo waheshimiwa bunge walizitoa ilikuwa ni kuonyesha kazi na mafanikio ambayo yamefanyika. Lakini tumie nafasi kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja chache ambazo ziliibuka hapa, lakini pia zilizoibuka hata nje ya bunge hili katika mijadala mbalimbali ambayo ilijadili bajeti pamoja na mpango wetu wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, moja ya eneo lilijitokeza hapa ni tafsiri ya ukuaji wa uchumi. Baadhi ya wananchi na wachambuzi wamehoji maelezo yetu kuhusu afya ya uchumi wetu, hususan pale tuliposema kwamba uchumi wetu umeendelea kuwa himilivu katikati ya mdororo wa uchumi wa dunia. Mheshimiwa Spika, duniani kote afya ya uchumi jumla hupimwa kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, tunaangalia ukuaji wa pato la taifa, na pili, tunaangalia mfumuko wa bei. Hakuna nchi yoyote, hakuna mwanauchumi yoyote atakayezungumzia uchumi bila kutaja hivi vigezo viwili. Kwa hivyo tukisha kwa hivi vitu viwili ndio tunaangalia sasa ni kwa namna gani ukuaji huu unaenda kutafsirika katika maisha ya watu. Tunaangalia maisha, maendeleo ya watu, afya, elimu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunayazungumza.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo. Na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa, wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.